Kama unaandika, andika nguvu ya nadhiri. Amen. Kama unaandika, andika nguvu ya nadhiri. Majeshi, majeshi. Nguvu ya nadhiri. Nadhiri ni jambo ambalo mtu anaahidi kwa Bwana kulitimiza baada ya kupatiwa jambo fulani au baada ya kupata jambo fulani. Majeshi, majeshi. Nadhiri, somo letu ni nguvu ya nadhiri. Nadhiri ni ahadi ambayo mtu anaiweka kuitimiza baada ya kupokea jambo fulani. Amen. Mwingine anaweza kuweka ahadi akamwambia Mungu, Bwana Mungu, ukinisaidia mimi nikapata jambo fulani, mimi nitafanya jambo kwa ajili yako, nitatoa sadaka ya shukurani. Sasa kuna nguvu ya nadhiri. Amen. Unapotamka nadhiri yoyote, ile nadhiri huwa ina nguvu kwenye nadhiri. Mungu anaambatana na hiyo nadhiri. Watu wengi wameingia kwenye vifungo ambavyo pasipo wao kujua, kwa sababu ya nadhiri tu. Nadhiri inaweza ikamfanya mtu kuingia kifungoni. Amen. Nadhiri inaweza ikamfanya mtu kuishi kwenye laana kwa sababu ya nadhiri. Kwa hiyo kuna nguvu ya nadhiri. Ukisoma katika kitabu cha Biblia, ukisoma kitabu cha Mwanzo 28, kama una Biblia fungua kitabu cha Mwanzo 28, nataka nikuonyeshe nguvu ya nadhiri. Kuanzia mstari wa 11, tuanzie pale ili tupate habari vizuri. Mwanzo 28 mstari wa 11 na kuendelea. Neno la Mungu lasema, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale. Huyu ni Yakobo huyu. Mstari wa 12, akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimamishwa juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Na tazama, uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia. Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema, kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Bethel, lakini jina la mji ule hapo kwanza uliitwa Luzu. Yakobo akaweka, mstari wa 20 sasa. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendayo na kunipa chakula nile. Unaweza kuona hapa Yakobo wakati anaweka nadhiri alikuwa hana chakula. Akasema akinipa chakula nile. Maana yake wakati anaweka hii nadhiri alikuwa hana chakula. Na nguo nivae, maana yake pia mavazi ya kubadilisha alikuwa hana. Akaanza kuweka hizo nadhiri. Mstari wa 21, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu. Na jiwe hili ninalosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Majeshi, majeshi. Unaanza kuona hapa Yakobo anaweka nadhiri. Anaambia Baba, Bwana, mimi ukinipa chakula, ukanilinda napokwenda, ukanilinda, ukaweka ulinzi juu yangu. Mungu, yani anaweza kuweka nadhiri. Ukanipa nguo nikavaa, ukanipa chakula nikala. Yani Mungu wewe utakuwa Mungu wangu, ukanifanikisha niendako. Yani kila utakachonifanikisha Mungu nitakutolea wewe. Tayari hiyo ni nadhiri.
Ukisoma pia, nataka nikuonyeshe nguvu ya nadhiri. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 31 mstari wa 13. Mwanzo 31 mstari wa 13, nitasoma Mwanzo 31 mstari wa 13. Imeandikwa, mimi ni Mungu wa Betheli. Unaona sasa, huyu ni Mungu ambaye Yakobo aliweka agano mara ya kwanza. Tumeangalia hapo kwenye kitabu cha Mwanzo 28 mstari wa 11 hadi 21. Sasa huyo Mungu ambaye Yakobo aliweka naye agano, aliweka nadhiri. Nadhiri maana yake inakufanya uingie agano na Mungu. Anamtokea yule Mungu baada ya miaka michache kupita, huyo Mungu anamtokea tena kwa mara nyingine. Anasema, mimi ni Mungu wa Betheli. Anamkumbusha kabisa, unakumbuka uliweka nadhiri, ulisema mahali hapa pataitwa Betheli. Anasema mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri. Sasa ondoka toka katika nchi hii, urudi mpaka nchi ile uliozaliwa. Amen. Tunaanza kuona Yakobo akati anatoka kwa baba yake na mama yake, sasa anakwenda kutafuta mke kwa maelekezo aliyopewa na baba yake na mama yake. Alipofika sehemu usiku kaingia akalala sehemu. Alipolala pale, Bwana akamtokea, akachukua jiwe akaliweka kama pilo, tunasema kama mtu akalalia. Lakini usiku alipokuwa amelala, Mungu akamtokea pale, akaona ngazi imesimama, yani imesimama kwenda mbinguni, malaika wanapanda, wanapanda, wanashuka, wanapanda, wanashuka. Sasa akasema, hapa mahali hapa panatisha kama nini. Pale pale akaweka nadhiri, akamwambia Bwana, Bwana, hapa hii ni sehemu inatisha. Sasa Mungu naweka nadhiri na wewe. Huku kweli nakwenda, lakini sijui pakoje, chakula sijui nitapataje, lakini Mungu naweka nadhiri, ukinipa chakula, ukinipa mavazi, ninapokwenda huku ukanifanikisha, Mungu mimi nitakutolea sehemu yangu ya 10 kwa kila jambo. Tayari kaingia nadhiri, kaweka nadhiri sasa. Maanake nadhiri unaweza kuweka sehemu ambapo unaona hauna kitu, unaweka nadhiri. Ile nadhiri Mungu anaambatana na ile nadhiri. Amen. Mstari wa 15 Mungu sasa anaanza kumkumbusha, mimi ni Mungu wa Betheli, yule Mungu ambaye uliweka nadhiri kabisa. Uliwekea na mimi ndio yule Mungu sasa nimekuja sasa. Amen. Mimi ni Mungu wa Betheli, huko ulikotia mafuta nguzo na kuniwekea nadhiri, sasa ondoka. Huyo Mungu sasa tayari ameshamfanikisha Yakobo hapo. Mungu anakuja, jamani, uliniwekea nadhiri. Unakumbuka kipindi kile ulikuwa hata huna nguo ya kubadilisha, lakini sasa hivi una exchange kabisa. Sasa nimekuja sasa. Watu wengi wanaingia kwenye laana kwa sababu ya nadhiri walizoziweka. Amen. Ukisoma katika kitabu, naomba nisome pia hapa kitabu cha Kumbukumbu la Torati 23, sura ya 23. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 na hadi wa 23. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 21 hadi 23 imeandikwa, utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako, nayo hivi itakuwa dhambi kwako. Lakini ukijizuia usiweke nadhiri, haitakuwa dhambi kwako. Mstari wa 23. Yaliyotoka midomoni mwako yashike kuyafanya kwa mfano wa ulivyomwekea nadhiri Bwana Mungu wako, ni sadaka ya hiari uliyoahidi kwa kinywa chako. Amen. Kumbe nadhiri ina nguvu. Tumeona hapa Yakobo aliweka nadhiri na Mungu akaanza kuifuata ile nadhiri. Maana watu wengi wanajikuta akiwa kwenye situation fulani, Mungu ukinisaidia nikapata 10,000 tu, mimi kweli nitakutolea sadaka. Mungu ukinisaidia ukanifaulisha hapa, yani mimi Mungu mimi nitafanya, nitakufanyia kabisa. Unashangaa Mungu baada ya kufanikisha unasahau, unaanza kuiona ulikuwa unaomba 10,000, Mungu anakupa zaidi ya hiyo. Ukipiga bajeti unasema tatoa siku nyingine nikipata nyingine. Amen. Sasa unakuta kile jambo ambalo umeliweka tayari lageuka kuwa laana kwako. Naomba mimi nijitolee ushuhuda mimi mwenyewe kwa kuwa iliwahi kunitokea. Nakumbuka niko form 1 kipindi hicho nilikuwa nafuga kwa bibi yangu. Nilipokuwa nafuga sikio nikaenda kumtembelea kipindi cha likizo, nikaenda kutembelea kijijini kule. Nikakuta mifugo mingi sana. Na nilikuwa nimeahidi nikasema hii mifugo Siku nilikuwa naondoka, nitaondoka na hata kuku moja, nikamshukuru Mungu kwa kunisaidia bwana, mifugo imeongezeka. Sasa hiyo nimeuza, nimepata hela lakini bado mifugo ipo. Yaani nikiangalia tu hapa nasikia hao wote ni kuku wangu hao. Nikasema nimeuza sasa hivi imebakia kutosha tena. Nikasema sasa imefika ile saa nataka niondoke, sasa niahidi nitaondoka. Mungu akinisaidia mifugo nitamtolea Mungu mfugo mmoja wa kumshukuru. Imefika nataka kuondoka, nikasema nikaiangalia mifugo tena, nikasema aise, hamna. Ngoja niache kwanza iongezeke ongezeke, tatoa tu. Si wapo tu. Sasa nikaacha. Kile nikienda nikiangalia sema hamna, au kuku aache, yaani kuku asiguswe. Siwezi kutoa sasa hivi, waache waongezeke. Ukatokea ugonjwa sijui ulitokea wapi. Yaani wale kuku wote, yule kuku nilianza naye yule mmoja ambaye alileta yani generation ya wale kuku wengine, akabakia yeye mwenyewe, wale kuku wengine wote wakafa. Na mimi ilikuwa nikifika, yani nikishika kitu kama mdogo wangu naye anapenda kufuga, nikwambia mdogo wangu, sasa Frankie, hebu huyu mnyama, huyu mfugo unaomba tushare pamoja. Nikisema tushare pamoja, baada ya siku chache yule mfugo anakufa. Ikafikia wakati nikaa naogopa kusoma Biblia, nikisoma, yani nikifungua tu Biblia hivi nakutana na ile andiko la Mhubiri 5 mstari wa 5. Likawa linaninyima pause. Mwambie mwenzako likawa linaninyima pause. Mhubiri 5 mstari wa 5. Hili andiko kiukweli likanitesa sana. Nasema hivi, Mhubiri 5 mstari wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Amen. Sasa kila nikifungua Biblia tu, nikishika Biblia, sio naomba nasema nianze kufungua, nikishika nikifungua hivi, lafunguka ile andiko. Ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Nafunga Biblia. Naenda kuiweka, nasema ise, yani kwa nini ile ahadi inafukuta ndani mwangu? Nikisema ngoja siku namuni ngoja nisome bwana leo Biblia. Nikifungua tu Biblia nimeshika nafungua, inafunguka Mhubiri 5 mstari wa 5. Ni afadhali usiweke nadhiri. Yaani usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiondoe. Yaani mifugo ikae na kufa. Lakini mimi najua kabisa chanzo ni mimi. Mdogo wangu akawa anafuga mbwa, nikasema aise huyu mbwa huyu. Aise naomba tutampa jina la pamoja. Yaani maana yake tunaonyesha yaani huyu ni wa kwetu. Akasema sawa, tukatengeneza banda. Baada ya siku moja nimesema huyu wa kwetu, akafa. Sasa nikajiuliza tatizo. Sasa ikafika naelekea mtihani wa form 2. Ile nadhiri, yani nikamwambia Mungu sasa mimi naahidi kabisa Baba, yani naahidi na kutolea kabisa. Yani nadhiri nitakutolea. Nikawa naandika nitakutolea. Alikuwa kuku moja, nikapandisha nitatoa wawili. Tena nikiona naona kama sijaahidi vizuri naongeza tena nitatoa kuku watatu, nitatoa kuku wanne, wakafika hadi watano. Mungu nisaidie nifaulu tu hapa. Tukaingia kwenye mtihani wa taifa form 2. Mungu akanisaidia nikafaulu. Baada ya kufaulu nikaongeza nikasema natoa kuku 6. Nilichokifanya nikapiga simu. Wako kuku vile vile nilivyoahidi. Nikamwambia naomba mdogo unapokuja huku, naomba nichukulie wale kuku wote walete. Walipofika yule kuku mmoja yupo yule ambao alianzisha generation ya mara ya kwanza yupo bado. Alipofika akaanza kutaga pale nyumbani, yani akaanza kutaga nyumbani. Sasa mama akasema, sasa unaonaje pia huyu kuku mwache? Nikasema hamna, siwezi kuacha. Yaani nakwenda nilibeba wale kuku wote. Mama haamini, mimi niko serious. Nasema mimi naenda kutoa nadhiri. Nikapeleka kabisa kanisani. Nikamwambia Bwana namshukuru Mungu na iondoa nadhiri niliyoiweka. Baada ya kuiondoa ile nadhiri, yaani nikianza kufuga, nikisema nafuga kuku, nikisema nafuga mbuzi, ninaona yani nastawi kabisa, hakuna magonjwa, hata kama magonjwa yakapita sehemu nyingine, lakini pale wanastawi tu, majeshi majeshi. Nikajifunza kana kwamba kuna nguvu kubwa ya nadhiri. Watu wengi wameingia kwenye laana kwa sababu ya vitu ambavyo wameahidi. Yaani Mungu ukinisaidia mimi nikapata kazi na kuambia mshahara wa kwanza, yaani mimi nauleta kwako. Unaingia pale unaona imethibitishwa. Unasema unajua Bwana Mungu mimi nipo kazini. Unaanza kumpiga Mungu, yaani unampa maelezo. Unaona niko kazini kwanza. Hebu ngoja tuangalie kwanza. Sasa wengine wanapigwa na laana, nasema mashetani anakula nani? Kumbe kuna nadhiri uliweka hujaiondoa. Amen. Nikajifunza kuweka nadhiri ovyo, yani wasiweki, yani ni heri nikiweka ninaandika kabisa ninadaiwa. Afu naiweka kabisa sema mbona nakuwa nikiingia naiona, nikishika Biblia nikifungua na ninadaiwa. Majeshi majeshi. Je, Wewe uliweka nadhiri gani na mpaka sasa hivi hujaiondoa? Ni sehemu gani Mungu alikufanikisha? Majeshi, majeshi. Majeshi, majeshi. Kama kuna story fulani rafiki yangu akawa ananiambia, anasema eti kuna mtu akawa anaomba Mungu, anambia Mungu, yaani nikipata 2000, ile 1000 inakuwa ya kwako. Yaani nikipata tunagawana pasi kwa pasi. Sasa katika kutembea njiani akakutana na 1000. Akasema I say, yaani huyu Mungu alivyokuwa mtaalamu, yaani ameamua kujichukulia kabisa hata sijampa. Mungu alikuwa anapima moyo wake huyu, hivi anaweza akatoa hiyo. Akasema I say, yaani kama ilikuwa hivi, yaani I say, yaani ya maisha, yaani Mungu ameamua kuchukua huko huko. Lakini kumbe hajui Mungu ukiweka kile kitu ni afadhali akitoe. Majeshi, majeshi. Kuna watu Mungu bwana utatenda tu. Tunaona hapa Yakobo, ukianza kuisoma vizuri historia yake vizuri, ukianza kuisoma vizuri, alikuwa na tabia kwenda kumtolea Mungu. Maana yake Mungu alimfanikisha, alipomfanikisha. Sasa watu wengi kwenye kutoa pale, yani kwenye kutoa huwa ni kasheshe kabisa. Yaani kuna umwambie Mungu naomba unisaidie mimi, ukinisaidia nikifanye Mungu mimi yani nitakutolea sadaka ya shukrani. Mungu anasema haina shida mwanangu. Anafanya. Baada ya kufanya sasa, ukihesabu ile unaziona zile noti noti hivi, yani nyekundu nyekundu hivi, unasema hamna. Hii siku nyingine. Yaani siku nyingine unajifanya kabisa, unajisaulisha kabisa kama uko kumwahidi Mungu, lakini kuna nguvu ya ile nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna nguvu ya nadhiri. Ukiweka nadhiri uitoe. Unasema ni afadhali yaani usiweke nadhiri kuliko kuiweka usiitoe. Mimi hiyo ilinitesa kabisa baada ya kutoa ile nadhiri. Yaani namshukuru Mungu, yaani kila nikifanya nikisema nifuge, sioni yale magonjwa yaliyokuwa yanatokea katika jina la Yesu. Kwa hiyo kuna nguvu kubwa kabisa katika kuweka nadhiri. Ukiweka nadhiri, Mungu anashikilia nadhiri kabisa. Yaani chunga sana kinywa chako, ni afadhali usiweke nadhiri kuliko kuiweka. Bwana nisaidie nitafanya hivi, alafu usifanye kabisa. Utashangaa matatizo yanakuandama kabisa. Hiyo ni kazini. Unashangaa unaandamwa na matatizo kwa sababu uliweka ile nadhiri na ukuitoa. Mungu atusaidie katika jina la Yesu. Mungu atusaidie kwa damu ya Yesu. Sehemu yote tuliweka nadhiri, Mungu atusaidie kuiondoa nadhiri katika jina la Yesu. Mungu akusaidie sehemu uliyoweka nadhiri. Mungu akusaidie